Kama mnavyoona shauri limeahirishwa mpaka kesho, na huyu ni shahidi wa 13 wa Jamhuri. Ni Inspector Swila. Huyu ni kama alikuwa mpelelezi kwenye shauri hili, kwenye kesi hii, ambako vielelezo vyote vilikuwa vinakamatwa, vinavyokamatwa kutoka kwa watuhumiwa vinaletwa kwake. Yeye ndo alikuwa na faili la kesi na kuchambua vielelezo na kuvikusanya kwa pamoja, na baadaye akavipeleka kwa DCI na baadaye vikaenda kwa DPP kwa ajili ya ufunguzi wa kesi. Kwa maana hiyo, Inspector Swila kama kwenye upelelezi wake angeamua kwamba vidhibiti ambavyo yeye anavyo havitoshi kufungua kesi, kesi hii isingefunguliwa. Lakini yeye kama mpelelezi wa kesi alikusanya hivyo vielelezo kutoka kwa mashahidi tofauti tofauti, ikiwa ni wa kweli au ni mashahidi wa michongo, lakini vielelezo vilifika kwake na yeye ndio aliona inatosha kufungua kesi, akaenda kwa DPP akamshauri kwa DCI kupeleka vielelezo vyake na kusema kuna kesi ya kujibu ya mwenyekiti na wenzake watatu. Na baadaye DCI akaenda kwa DPP, wakaenda wakafungua kesi ya uhujumu uchumi yenye makosa ya ugaidi kwa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake watatu. Sasa kuna vitu vitatu leo tungependa kuvisema kwenye public kutokana na shauri ambalo limeendelea na huyu shahidi wa 13. Jambo la kwanza, huyu Inspector Swila kama nilivyosema, yeye ni mpelelezi mkuu kwenye shauri hili na anafahamu na ametuambia kwamba walikuwa washtakiwa sita kabla Mheshimiwa Mbowe hajakamatwa, watatu wakaachiwa, lakini baadaye akakamatwa Mbowe na kuwa wanne. Jumla washtakiwa wanne wakaletwa mahakamani. Sasa nini tafsiri ya hii? Swila ameudhihirishia ulimwengu akiwa kama yeye mpelelezi mkubwa wa hii kesi kwamba kesi hii hakuna mtuhumiwa yoyote aliyewahi kufungwa kwenye kesi hii. Washtakiwa wote walikuwa sita, watuhumiwa sita, watatu wakaachiwa, baadaye akaongezwa Mbowe. Jumla watuhumiwa ni wanne ambao wanaendelea na mashtaka haya. Narudia tena, Swila amehakikisha kwamba hakuna mtuhumiwa yoyote aliyefungwa. Sasa napenda turejee kwenye kauli ya Mheshimiwa Rais ile aliyosema kwamba kwenye kesi ya Mheshimiwa Mbowe kuna waliofungwa. Mpelelezi mkuu amesema hakuna aliyefungwa. Sasa tunamuomba mshauri wa rais kwenye masuala ya siasa anaitwa Dr. Salim Othman aende akamshauri vizuri rais kwamba ishu ya kuna watuhumiwa waliofungwa kwenye kesi hii siyo ya kweli, kwa sababu mpelelezi mkubwa wa kesi hii Inspector Swila ameiambia mahakama leo kwamba hakuna mtuhumiwa yoyote aliyefungwa. Sasa kama jabali, kama mtu mkubwa kama Freeman Mbowe, rais anaweza akalishwa matango pori, akapewa taarifa sio sahihi kwa mtu mkubwa kama Freeman Mbowe, vipi kwa wananchi wa kawaida? Rais anadanganywa kwa kiwango gani kuhusu raia wa kawaida? Tunamuomba mshauri wa rais wa masuala ya kisiasa akae tena na Rais Samia amueleze kwamba pale hakuna aliyefungwa, na afike mbali amueleze kesi hii inapaswa kuondolewa mahakamani. Ni aibu kwa serikali, ni aibu kwa rais na ni aibu kwa nchi.